Hatutakuangalia upotee. Hivyo tu.
Najua mi shida yangu, I'm that kind of clever person. Mamako alikufa, and sorry to kurudisha hiyo story nyuma. Mamako alipass. Wewe ni mtoto wake. Mko na brother zako. Mimi kwa hiyo boma, mimi ni wa kukuja. Mimi alikuwa shosho yangu. Kwani aliniachia mali? You are there as a daughter. Kwani nakukuachia wewe? Lakini alinitrust, and that's why your mother never trusted you mpaka kuachia mali zenyu. If you are that good of, if you are that kind of mtu mzuri, no, if you are that kind of mtu mzuri, ungeachiwa mali.
Sasa hiyo maneno umeingiza hapa kwa nini? Alikuachia mali juu hatukuwa karibu.
Kwa nini?
Mi sikuwa karibu. Second, mi nimeolewa na niko na vitu zangu.
No, something inakuwa karibu. Wacha nikwambie.
That's why hata sikuwa na nini, sikuwa nataka kitu pale, unaona?
Hata kama umeolewa. No, you are supposed to reason out. Can you listen to me?
Eh, hapana, hapana.
You are supposed to reason out. Ako na watoto. Ako na huyu auntie yangu ako na brother zake. Four good, wanne nao wakiwa wawili. Mimi kwa hiyo boma, huyo alikuwa shosho yangu. Na tunajua for sure mali inachangwa watoto. Kwa nini hamukuachiwa mali?
Ah, kwa hivyo unataka kumaanisha tulikuwa wabaya kwa mama yetu ndio hakutuachia mali. Hivyo ndio unataka kumaanisha?
That's the case. Kwa nini hamukuachiwa?
Ah.
If your mother, if your mother herself, you, no, na sikiza, sikia.
Mimi sina shughuli na mali. Mi shughuli yangu ni watoto. Mi niko na vitu zangu nimejitafutia.
Najua hizi vitu zinawaumanga.
Eh?
Zinawaumanga. Sad that ni I know zinawaumanga. Najua ile feeling unasikianga.
Sasa umeanza kusema hivyo. Si madhangu alituachia mali inatosha.
Zinawaumanga. Let me see the truth. Let me, niliachiwa 80%.
Si alituachia mali kubwa? Hiyo mi hainishtui. Hata wewe unajua. Na ingekuwa inanishtua ningekuwa unaona?
But najua mnajiulizanga maswali. Na hiyo kitu issue kwa umma.
Ingekuwa inanishtua ningeshikana na mabradha zangu.
And that's why you are fighting.
Unaona?
Umeanza kushikana na mabrother zenu. Umeanza kushikana na mabrother zenu.
Kwa hivyo unataka kumaanisha?
Venye mtaenda kotini.
Unataka kumaanisha?
You are hiding on something. You are hiding up on something.
Ah, mi nataka watoto. Hivyo tu.
Si ati uko na haja na watoto.
Na watoto ni wako umezaa, lakini mi ndio nitawalea. Sina haja na watoto kwa nini?
I know what you are up to. Najua chenye unataka. I know what you are up to.
Is she up to something?
Yeah, up to something. Na sitasemea hapa.
Utasemea wapi?
Are you up to something?
Mi siko after kitu, mi siko after kitu.
Ndio maana una insist watoto wake.
Na nimemwambia hakuna kitu nataka kwake. Hata asikuwa ana provide kitu, asiwe anasema anti yake anataka watoto juu nimtegemee, sitaki chochote.
Unajua
Hata wewe usiwahi wajua, hata kile kitu mi nataka watoto wake wajue ni yeye baba yake.
utanifanya nizungumze mambo yenye sifai kuzungumza hapa.
Atatupa watoto, ataanza kutupa watoto saa hii mpaka lini?
Unajua kuna game inachezwa hapa. Kuna game inachezwa hapa between watoto wa shosho yangu na my children. And the moment I bring my children kwa boma, najua venye mambo itaenda. I know everything. And that's the deep secret that they are hiding up to. Wameshikana na brother zao. Venye watanipokonya ile mali yote. And I know everything.
Na nikuulize, tunahitaji watoto wake tumnyang'anye vitu?
Kila kitu inanifikianga.
Ama wacha kufikiria vibaya. Hiyo mawazo uko nayo si mawazo poa. Na mimi nilikwambia niko side yako. Na nikasimama na wewe, mabradha zangu wakakosa kumfuruga, unaona?
So the final thing nimekuambia, hatutakuja kubishania hapa. Hatutakuja kubishania hapa. Ati kila kitu tunabishania watoto wangu.
Life ni yako, wewe fanya chenye unataka.
No, uko na watoto wako na mimi niko na watoto wangu.
Lakini hawatateseka mi kama anti yake nikiwa.
Shughulika na watoto wako, shughulika na watoto wako na mimi shughulika na watoto wangu.
Unaona? Hao watoto hawatateseka anti yao akiwa. Na hawataenda kuita mwanaume mwingine baba huyo akiwa. Unaona? Haiwezekani. Waitange mtu mwingine shosho, mimi niko. Haiwezekani. Hiyo haitawezekana. Na sijui unaona tunataka nini. Hata anafaa kukuwa anashukuru huyu. Anafaa kukuwa akishukuru juu tunafuatilia watoto wake.
Unajua mimi hatutakuja, mimi hatutakuja tubishane hapa na wewe ni auntie yangu.
Hebu imagine hao watoto nini?
Nakupea respect. Nakupea respect yako kama auntie yangu.
Ni sawa, lakini ishi ukijua kuna mambo haitawahi wezekana. And I wish mamangu angekuwa uhai.
Wow, what's up my people? Mazee karibuni sana hapa kwa Shikanisha Dots. And of course, I say this is the best online platform pe tunaekelea fact juu ya meza. So guys, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Mazee Shikanisha Dots ziweke pale kwa comment section. Guys, najua it has been a minute, tumekuwa tumenyamaza sana. Nimekuwa nikiwaletea some loyalty test, but vile zinaenda mazee zinaenda zikiwa tricky, zikiwa ngumu. And by the way, thank you so much for showing love hapo hivyo juu. Umechangamka, umefanya ile kitu. So guys mazee, and still asante sana kwa kufika 1.5K subscribers pale hivyo kwa Hamo Official Channel. Mazee na feel fit, nafurahia because you guys, you are my people and you never disappoint. Mazee, keep doing the stuff because You are the best. With me, I am with very familiar face. Obvious mnajua who these people are. Nimewatafuta, tumetafutana, sometimes an appointment, sometimes watu wako busy nini, shughuli shughuli kama hiyo. But guys, just bear with us and keep moving. Hamo, welcome on set.
Thank you.
Uko namna gani?
Niko fiti.
Unaendelea poa?
Kila kitu iko sawa.
Kabisa. Mom, karibu sana.
Asante.
Wewe ndio upatikani.
Ni shughuli, shughuli ndio mingi.
Aha. So umekuwa busy 1 2 1 2 pale hivyo.
Shughuli za kutafutia watoi.
Aha. But then nimeona kitambo ni kama you used to be an actor. Nimeona some videos of you mahali. Nimeona you used to work with a certain production and kwani ulikuwa actor? Actress, sorry, because actor ni mwanaume, actress.
Eh, nilikuwa na act kitambo kidogo.
Aha. Aha. Alafu maisha ikaanza sasa ukatulia.
Life ikafika mahali nikasimamisha kwanza, but nitarudi, soon nitarudi.
Utarudi. Utarudi huko. But we are ready to support and guys, kama hujaona Mathe, she was an actor zile enzi, ni vizuri ukimbie pale hivyo. Actually I'll pin the link hapa hivi kwa live chat na pia hapa kwa comment section, the first pinned link. Just tumia, go watch Mathe, mazee uone vile alikuwa anafanya akiwa msichana. And we keep moving, eh. Unajua uzuri wa online people wana searchingi paka ile kitu huwezi expect wanaweza kuwa anajua. So juu mi nishaona, mi nilitafuta nika kugoogle everywhere, those people they know. Ni vizuri pia wa enjoy, sio?
Kweli.
Ama namna gani?
Ni ukweli, ni vizuri.
Uko Uko fiti lakini?
Mi niko poa.
Yeah, the mood today, it is not like I was expecting because hapa naona Hamo is here. By the way, have you talked to Hamo lately ama hujakuwa ukiongea naye?
Eh, Hamo tumeongea. But for now haeleweki.
Hamo, uko aje?
Mi nimesema niko fiti.
Yeah, as in uko fiti but the going.
About the going, mi kumbuka nilikuambia nikisha sare kitu nimesare. Saa hii nakanga ya jao. I'm thinking about my future now. Saa mi mambo zingine. Ikisha happen isha happen.
Unaweza
Yeah.
Have you talked to your aunt? I think
Mi saa hii najua saa hii najaribu kuwa tu ule msee lonely, sitaki maneno za watu wengi. Yeah, and I just want to be me alone. Yeah.
na ni nini unakaa umekasirikia auntie hivyo bwana? Because vile hata umekuja you didn't even msalimia, like how do you feel kumsalimia ama what's up?
Mi by the way sina, isipokuwa unaona kaa niko na ubaya, mi niko tu fiti.
Kwa sure.
Kabisa.
Mbona hujasalimia auntie?
Unajuaje kama tulikuwa tumeonana huko nje? Nadhani mimi nimemwonea hapa mara ya kwanza. Tena salamu naye ni muhimu kweli. Lazima ati nimsalimie ili ukubali ati niko sawa ama siyuko sawa.
Mi hapa nashindwa, juu Hamo unasema huna ubaya na nikikupigia simu hushiki. Najaribu kutaka kujua maneno imeendaje, uniambii kumeendaje. Niliacha ukiniambia tushughulike mambo ya kwenda kwa kina Tabitha, uniambii. Nikakwambia uende uongee na Tabitha, muongee tujue kutaendaje. After that nikikucall hushiki simu, unataka tufanye nini?
Najua kila kitu, najua kila mtu akinipigia simu tu anataka kujua stories za Tabitha na mimi. Najua auntie yangu chenye sasa auntie yangu mimi anafaa nipigia niulize simu ni kuhusiana na mali ya mamake, my grandmother, hiyo ndio anafaa nipigie simu kuniuliza.
What
Lakini sasa stories za kitu imeisha, Tabitha imeisha na akona chali yake, hiyo tunazungumzia tuzungumzie nini? Mi na expect maybe auntie yangu akinipigia aniulize mipango tumefikisha wapi, zile za kugawa mashamba kwa mabrother zake. So mi mtu kunipigia aniulize story na Tabitha sijui.
But it's
Hapo na hapo iwezekani. Cause lazima tufuatilie wale watoto. Watoto unajua wanaumia, watoto ni wako. Lazima tuwashughulikie. Hakuna vile tunaweza achilia damu yetu ende ikatesekee na huko. Hata hiyo we unajua hatuwezi. Kwa hivyo mi nangojea story ya Tabitha. Kwa hivyo kama umesurrender mi sitaki kujua, but nataka story ya Tabitha. Uniletee kwa meza uniambie vile mmepanga.
Ma'am, mbona uko too much on Tabitha?
Juu ako na watoi wetu, imagine watoto wawili. Ameenda nao na hataki kumfuatilia. Hataki kuniambia kumeendaje na aje. Aliniambia tushughulike mambo ya kumuendea na tukapanga vizuri. Sasa saa hii nasikia akikwambia amesurrender na hajaniambia kwa nini? Kwa nini umesurrender?
It's a wrong story. Story kubwa sana juu in short, unajua tulikuwa na mipango na a wedding, Tulikuwa na mipango ya kupeleka mbuzi yenye ilisaidiwa na stepdad wake. In short, venye mambo imeenda na Tabi, tukakumbuka mi tulikuwa tuna communicate na Tabi each and every time, tuna communicate na wazazi wake. Lakini sasa sijui niseme ni shetani mgani alimuingia akachange all of a sudden. Mtu nilikuwa napigia simu anasema simpigiangi. Mtu nilikuwa naongea na yeye na wazazi wake anasema mpaka wazazi wao wajui kitu kuhusiana na marriage. But there is this brother of him anaitwa Justin. Huyo ni yeye amemharibu kichwa yote. Juu mazee ni story kubwa sijui juu this Justin nilikuwa nimemfungisha for 2.5 years. Sasa anakuanga na beef na mimi na aliniambia sitaoa sister yake, of which I thought is a joke. Sasa mi story na venye tulikuwa tumepanga about the wedding, venye tulikuwa tumepanga kwenda naye na buzi. Sasa after ameitwa na Yuza hapa akakuja kwa set, I was surprised kusikia that ana date. So sijui sasa mi nitafanyaje.
Lakini is that a good reason kuongelesha your aunt like that? Like unaonekana ni kama uko na ubaya ile, sijui how I can explain.
Naongea aje? You know, unajua pia unajaribingi kuleta another atmosphere yenye haifai. How am I talking?
Ma'am, naongea si ni ukweli, like hakuna kitu naficha ama nadanganyana?
Ako na hasira. Na by the way siku nini kitu kaa wiki moja hapo hivi haongei na mtu, hata kwa familia tumeshangaa, tunashindwa ni nini inaendelea. Hata nashangaa kusikia ati Tabitha ana date mtu mwingine.
Yeah, Tabitha came na akaintroduce lawyer wa Hamo. So I think that is where the issue is coming from. Juu huyo mwenye Tabitha aliintroduce alikuwa anafanyia kazi Hamo na ni alikuwa amtetee ile pesa yake ilikuwa imefungishwa itoke. So I was even surprised kuona that ameintroduce lawyer wake. So maybe that is the point ama kitu kama hiyo. But I'm not understanding why Hamo, like huu ni auntie yako. She's like your mom.
Sikatai, lakini mi mnajaribu kunirudisha mahali nimetoka.
Inamaanisha vipi?
In short, nikikwambia mi story na Tabi, mi sahii nafaa kuwa nafikiria mambo mengine yenye nasumbua kwa kichwa. But now each and every moment I come here, Tabi, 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 tutaipata hapa obvious hakutakuwa na solution. Tukikuja hapa kila siku, next day nitapata Tabi kwa nyumba yangu. Niko na mambo pia mimi inanisumbua. Na nimekwambia mi story na watu wa familia yangu saa hii story na kwa auntie yangu. Nafaa ni saa hii I'm thinking venye mi nitawagawia auntie yangu mali wake na sister yake plus their brothers. So mi kushinda hapa nikiongelea Tabi na Justin na the lawyer hainisaidii. Nafaa kuwa nikifikiria mambo mengine important kuliko hizo. Ikisha happen isha happen. Hakuna venye nitamtoa kwa ule chali wana date na yeye nimlete kwangu. And tugoje karata ichezwe hapa. Nothing more.
Ma'am, unasema Tabitha kama si Tabitha mtamtema. Unataka kumaanisha vipi ukisema if hachukui Tabitha you guys ni kama, kwani mnataka aje?
Huyo msichana alikuwa mzuri, ni mtu alikuwa aje, ni mtu yani yule alikuwa ni mtu yani ni wife material, unaona? On my side nilikuwa nimeona amepata kitu kizuri, unaona? Sasa nashangaa, but ile kitu iko watoi hatutaachilia.
Hiyo sikatai hivyo hivyo wote unasema Tabitha alikuwa msichana mzuri. Ni mimi nimekaa na yeye. Na kurespect wewe kama auntie yangu. Mimi nimekaa na Tabitha for 5 good years. Na mimi nilikuwa nimempenda, si nyinyi mlikuwa mmempenda. Ile kidoda alinitia ndani yangu, wewe huwezi feel.
Si labda ni wewe ulimkosea.
Nimesema watu hukoseana na sikatai nilikosea, lakini you have to come and accept that nikikukosea unakubali nimekosea na mtu ni kuomba msamaha. Lakini sasa shida yenu mnapenda kuona ni mimi tu nilikosea.
Shida yako ni moja, utakangi kuongea, utakangi kusema mambo inaenda hivi. Sasa kunyamaza unamaanisha? Hiyo kunyamaza unamaanisha?
Mimi ni ule mse wa kumake I just make my own decision, me as a person.
Hakuna. Juu wakati umenyamaza na stori zako, umepea kila mtu kwa familia stress. Tunafikiria ni nini imehappen, ni nini kunaenda. Unaona?
So what are you thinking about the story na Tabitha?
Mi kile kitu nataka ni watoto peke yake. Mimi stori zenu mtamalizia kwenye mtamalizia. Enda uniletee watoto nilee.
Hakuna venye watoto wanaweza toka kwa mama yake.
Kwa nini?
Just follow the constitution unless that child is 18 years and above. Bora mimi nitakuwa naangalia watoto wangu kuwalea, lakini hakuna venye naweza toa mtoto kwa mamake na yes mama yake ako alive. Kama angekuwa alive, hiyo ndio ungekuwa na hiyo perception ya kuchukua hiyo mtoto kuja mlee. But as far as mtoto ako uhai, They are good to go.
Ah, mi niko na swali. Niko na swali kwako. Unasema Tabitha ana date, si ndio? Utalea watoto wakiwa na mwanaume mwingine? Utakubali? Utakubali kuwalea wakiwa na baba mwingine pale?
If
Ile kitu iko, tutaenda tuongee na Tabitha arudishe watoto. Aende kama ni kuolewa, aende aolewe akae na huyo bwana wake. Lakini watoto hatuachili, hata kama wako na miezi tutakaa nao. Hatutaki kujua, mimi sitaki kujua hapo.
Nakumbuka statement umeniambia tukiingia pale that pia Hamo aliachwa na ukamlea. Ulikuwa unamaanisha vipi?
Naweza lea hata hao wengine, hata hao wake naweza walea. Kama yeye nilimlea, nitashindwa kulea watoto wake? Hawatanishinda. Nitawalea. Sitakubali watoto waende walelewe na mwanaume mwingine. Juu hatujui kutaenda aje. Baba ni yule amelea, hatuwezi sema ati tuachilie wakati watawahi enda kwa kesi nini, hata sijui kama atawahi pewa hao watoto hata wakifikisha 18, cause wamelelewa na mwanaume mwingine. Unaona? Mtoto ni kulea.
So wata grow wakijua huyo ndiye baba.
Hata utawahi wa convince uwaambie huyu si baba yenu, baba yenu ndiye huyu, unaona? Kwa hivyo ni lazima tuwachukue wakiwa wadogo, tuwafunze. Wakiwa wakubwa, wakuje wakuwe wamezoea.
Lakini unajua Hamo, the issue wakiwa na Tabitha, huu ni ex wake, like ni bibi yake sasa, wamekuwa na yeye wameachana. Hiyo kidonda huoni bado haijapona, but you guys, the family na kila mtu, you are insisting.
Sikatai waliachana, lakini hatutaachilia maisha yake apotee hivyo. Unaona kama saa hii ndio ako na hiyo kidonda, unaona? Kumwambia tena aoe haraka atakuwa nini, kabla apone atakaa, unaona? Na the more anakaa miaka inaenda, miaka irudi nyuma, miaka kitambo akuja azae watoto wengine watoshane na wale, na tuko na haja na watoto, si ati tumewatupa, kuna haja gani tuwaachilie? Si poa.
And you are insisting too much on watoto, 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 watoto. What is the main target?
Juu ni watoto wake, tuwalee. Yaani mtoto akikuwa yule ako karibu ndiye anakuanga baba. Tunataka tu avoid ile huyo mwanaume ana date atamuoa tu, yani tuwatoe wasikue, wasione kama ndiye baba yao, unaona?
Nakumbuka ukiniambia something about the will yenye ilikuwa imeandikwa na your mom, that even because you yourself unajulikana na hiyo story yote, according to vile will ilikuwa imeandikwa pale hivyo, ilikuwa imephrasiwa according to wewe vile ulisema. Is that why your aunt is insisting too much watoto wakuje?
I don't think it because yeye akisema mi niende watoto kwa Tabitha, unajua pia wale ni watoto. They deserve both the parental love on both side. Mi nikishaenda niwatoe wakae na auntie yangu, watakuwa wanauliza mama yake ako wapi. As far as I'm alive and her mother is alive. Sasa hii Prince ni mtoto mkubwa ananijua. Even tukienda kwa koti inakuanga hivi. As far as baba na mama ako uhai, this is a two-way traffic. Bora mamake ile wakati watoto wanataka kuja kuona babake, watakuwa free kuja kuniona because I'm their father. So mi issue ya kusema waende watoto waende watolewe kwa mamake, they still need their mother more than me. Na most children wanaangalianga wanasaidi sana na side ya baba na side ya kina mama yao. So mi issue ya kusema sijui watoto waende kwa mama yao sioni kama ni solution.
Mama, niko na swali. Ushaijua wale watoto wanalelewa wale nini? Acha nitutumie hii. Mama akiolewa na watoto, hiyo au watoto ile familia wataenda. Unajua watakubaliwa. Unajua kuna familia wakubalingi hao watoto na wakikuwa wakubwa wanakujanga kuteseka sana. Juu si wa hiyo familia, unaona? Wanaweza pitia mateso mingi sana. Mi nimeona watoto wengi wakiteseka juu mtu niliolewa na mtoto. Huyo mtoto nimeolewa na yeye akubalikingi huko nini umeolewa, unaona? Sasa hiyo ndio na avoid, si ati ni mambo mingi ama nini. Sitaki wale watoto watesekee kwa mikono ya watu wengine na wanajua baba yao. Ati unajua sasa nilikwambia watu wawili wakikosana watoto ndio umia. Utapata hao watoto ndio wataumia. Hiyo ndio na avoid. Juu nilee wale watoto.
We are talking on an issue yenye hadi yani haijakuwa complete. This guy called the lawyer hajui kama huyo ako na watoto. Tunafaa tuongelelee after huyo lawyer ashajua. Huyu lawyer akijua huyu Tabitha ako na watoto, what will happen? Tunajuaje kama atamuoa? And that's why mimi niliambia Tabitha watch out. Juu this
What if akuwe dumped?
hiyo ni shida.
Remember they are your kids, ni watoto wako wawili.
Listen here, kama atakuwa dumped, mimi nitachukua tu watoto wangu.
But you're not ready for that because you was heartbroken.
Ile kitu iko amo, nani?
No, tulikosa.
Ile kitu iko
Sikiza, just listen to me. Hata difference ikiingia hazingili watoto eka watoto kando. The issue is between me and Tabitha, not between me, Tabitha and the children. The issue hapa ni watu wawili. So mimi akienda adampiwe, issue haitakuja katikati ya watoto wangu. I still need my children pia mimi, and I have the right to demand so. So mi hata akidampiwa, mi hakuna mahali naingilia katikati.
hata Amo unaongea ni kama una shughuli.
So what
Unaongea kabisa kabisa ni kama juu umekosana na mama yao, hata watoto una shughuli nao, si ndio?
Kama kuna just I think you're not I think you're not getting me.
Yaani vile unamaanisha, vile unaongea, vile Amo anaongea ni kama hakuna kitu inafaa kuendelea. Unafaa kuongea na Tabitha watoto ukiwa nao. Si wewe ni baba yao? Kwa nini yeye akae nao? Si hata wewe unaweza kaa nao juu wewe ni baba yao.
wadecide wakufika wakubwa?
Eh? Si hivyo, hata wakiwa wadogo hivyo.
Pia wao.
Anaweza kaa nao. Badala ya watoto waende wateseke na huko wakionyesha huyu baba wanaonyesha huyu haiwezekani.
So do you want to mean Hamo anapotelelea hiyo duty?
Mi naona hivyo.
I have been fighting for my children since day one. Si ati juu tumekosana na mama yake mimi nijaribu kutema hadi hata kama ni auntie yangu najaribu kuwa ni understand. Si ati kila kitu ukisema mimi nakubaliana nayo.
Ni ukweli mimi sikwambii ukubali kila kitu.
You are supposed to listen, you are supposed to listen to me. Si ati kumaanisha wewe ni auntie yangu nafaa kila kitu nasema na kusikiza.
Kuna ile mambo inafaa nikae chini nikusikize na kuna ile nafaa kukuambia hapa na hapa kunaendanga hivyo. Hata wewe unajua.
The story, sikiza.
Ha?
The story between me and my children, mimi sijaitupa watoto wangu. Nimekuwa nao from day one. Si ati saa hii nimemaanisha tumekosana na Tabitha ndo nitajaribu kuja hapa kutema watoto wangu. Mimi nimesema the difference is between me and Tabitha, not the children. Na difference kuja kubwa, I have that right to demand my children. Mimi hakuna mahali nimesema najaribu kupotelea watoto wangu. Ni mimi niliwazaa.
Haya. Na si uko na ruhusa ya kukaa na watoto wako, si ndio? Aya, hiyo time yote si wamekaa na Tabitha kutoka muachane. Aya, sasa kaa nao, wachukue sasa ukaekae nao vile huyo msichana amekaa kaa nao.
Unajua children si watoto, si watu wa kurushanushwa kama mzigo. Ati umekaa na mama yako for 5 months, kuja ukaa na baba yako for 5 months. You follow the law. Hata sasa nikienda kwa koti, hakuna venye nitaruhusiwa kukaa na watoto wangu.
Aya, niko na swali. Kutoka Tabitha aende, ushaienda ukapeleka hata hao watoto outing kidogo? Unatakanga kujua wamekula nini, wanafanyanga nini? Unatakanga kujua? School fees unawalipianga jueni baba wako, baba yao.
You are coming to an issue yenye hujui. You are coming to an issue yenye hujui.
Ni swali ninakuuliza cause ni ukweli, unaona ndio waliachana, si ndio? Na tunapenda wale watoto na juu tunawapenda, kuna kitu tunawafanyia. Tunawapenda, kuna kitu tunawafanyia. Hiyo ndio swali nauliza Amo. Kuna kitu unawafanyianga?
Jua watoto wanasomanga, jua watoto wanavaanga, wanavalishangwa na nani?
Unawalipianga school fees.
Yeah, I do it.
Juu brother yake alisema ni yeye anasimamia kila kitu na ndio anakataa na huyu msichana.
I do it. You believe in his brother, una believe in Justin. Justin alisema alikuwa analipa school fees, alikuwa na cater all for the basic needs akiwa kwa jela. Amefungwa 2.5 years. Alikuwa analipa school fees akiwa kwa jela. You have to reason pia wewe. Alikuwa analipa school fees akiwa kwa jela. Alikuwa anawabaia nguo akiwa kwa jela. Si ati juu mnapenda Tabitha, mu side on her side ati nini?
Si ati tunampenda. Mi kitu napenda pale, mi issue zenu muende mmalizie kwenye mtamalizia, lakini utuletee watoto tutalea. As a family. Na unajua familia yetu haitupangi watoto, hiyo unajua.
You are trying to mnajaribu kunirusha mahali nimetoka.
Si hivyo, sio hivyo. Ndio mumekosana na Tabitha, si ndio? Na hatuna ubaya by the way.
Mi basi nimekwambia mi watoto wangu sitawatupa.
Hatuna ubaya.
That's the issue.
Aya basi waende wakuje nyumbani na wanafaa kukuwa wanatembea kwa shosho yao wakikaa kwa huyo shosho mwingine. Hao watoto unataka wakae huko na watazoea huko, na kabla uwashike tena warudishe kwa roho yako.
But if I need my children, sikiza nikwambie. Yes, wanaweza kaa kule kwa side ya mama ya Tabitha. But mi nikitaka kuona watoto wangu, I have that right kuitisha watoto wangu, nasema Yuzi, nataka kuona watoto wangu.
Hiyo nayo, hiyo ndio hatutakubali.
I have to demand that right for me. Na niseme nataka watoto wangu siku fulani wakuja wanione. If they fail, watu wasema wameambiwa na mamake, that's not another case you should deal with.
And why is your aunt too much? Is it juu ya will ama?
Lakini kumbuka nimekuambia, it's not simple kutoa watoto kwa mama yake. It's not simple.
Unaona Yusi?
You know, you can, nisikize, unaweza jaribu unaweza sema I'm trying to create a solution to this family.
Yusi ningekuwa nini?
Nitolee watoto mama yake, waache kukaa na mama yake, wakuje kwa baba yake. Yet ujipate na una create another bigger problem. Ulete watoto wadogo depression juu 99% wamezoea kukaa na mama yake. Ukiwatoa kwa mama yake, ulete kwa baba yake, au they watajua aje mtoto kama Tamara?
Anajua 100% huyu ni mama yangu. Akikuja kwa baba yake, you just try and create another bigger problem.
Hao watoto wanajua nini?
Upe watoto wadogo stress yenye hawafai.
Watapewa stress na nani?
You know, changing, sikiza nikwambie auntie.
Watoto wanapeangwa stress wakiteswa. Si hatukuji kutesa watoto.
Sikiza nikwambie. Hakunanga kitu kibaya hizi kama kuchange an environment that you are not used to. Hadi wewe sasa kutoka hapa uhame hii Nairobi, uende mahali pengine penye utaadapt na watu, utaanza kupatwa na stress. Huyu simjui, nitaongeaje na watu sijui? Nao ni watoto, unaweza create a lot of depression kwa watoto wadogo. So me I prefer, mi watoto kwa watakaa na mama yake, wakae na mama yake. All what I want, mi kitaka kuwa na watoto wangu nitakuwa na that right. Lakini mimi hiyo ni kutesa watoto. Watoe kwa background yenye wamezoea, ulete kwa background yenye hatazoea. No. I don't see that.
Unafanya nishangae Hamo, cause ukisema watoto watateseka unamaanisha nini?
You know, ati si ati nikimaanisha nikimfollow, yes, nakataa nyinyi you are my aunt.
Hatutakuangalia watoto vizuri.
Na nafaa nikusikize. Lakini si kila kitu nafaa nikusikize. I know I'm young, lakini you should also kuna zenye najua. Lakini sasa mimi kuniambia mtoto watoto ni nitoe watoto kwa mamake.
Si watoe, hao watoto wanafaa kujua familia zote.
That and that's
Juu ndio unasema wakitoka pale wakuja hapa hawajazoea. Wanafaa wazoee kuote. Haya, second unauliza kama ni nani niko after mali. Mi siko after mali, na ningekuwa after mali singekuwa nafuatilia watoto wake, na singeside na yeye kwanza, ningeside na mabrother zangu. Unajua ni mtoto wa brother yangu na nina side na yeye. Juu ni nini? Juu namjua na nampea heshima bado akiwa mdogo hivyo, unaona? Lakini hapana. Hii
Hapo nakumbuka ukiniambia that your aunt and your mother ni vitu mbili tofauti, ulikuwa unamaanisha vipi?
Sasa unajua hiyo ni kitu auntie yangu ako hapa. Naweza kuwa mimi ile story nilipewa na yeye story yenye najua sio yenye najua. So the best person could describe the difference kwenye ilitokea ni auntie yangu. Sifai kuja hapa niseme auntie yangu alikosana na mama yangu juu ya hii, itakuwa kiherehere. Yet auntie yangu ako hapa. She should say the difference ilitoka wapi. Yeah.
Ni nini mnaulizana with the Hamo's family, like mamake?
Mi shida ya mamake ndio sijaishika ni gani, cause unaona tulilea Hamo mpaka akakuwa mkubwa.
Na mamake ako hai.
Hatujai mtesa na mamake ako hai, lakini kila time na Hamo amesoma, si ati tulimuachilia, tulijaribu juu chini huyu mtoto asome, unaona? Hatujai muachilia, lakini yeye ucomplain kila kitu. Angekuwa mtu hajajisimamisha hapo ningempea nini, ningeona makosa ya side yetu, lakini yeye anapenda tu kucomplain kila kitu, hatujaifanya hivi, hatujaifanya hivi, hatujaifanya hivi, unashindwa alikuwa wapi hiyo time? Mi sionangi makosa yenye nilifanya. Kama makosa nilifanya kumpeleka ushago, hapo mi sijuangi, but ilibidi.
Nilisikia mama Hamo akisema that mambo ya mtoto wake uachane nayo. Na wewe si wa hiyo familia.
Let me explain, let's make things simple, si ndio? Nimelelewa na akina auntie yangu mimi kutoka mtoto mdogo, kutoka nitemwe. Sasa mamangu anaingilia katikati after nimekuwa successful, yani nimekuwa grown up. Anataka nitoke kwa side ya akina auntie yangu nikuje kwake. Just for the reason nimekuwa successful in life. Na mimi nakatalia kwa side gani? Juu hawa ni wao wamenilea. Siwezi kuwa wamenilea, nimefikisha hadi hapo nimefika, wamenisomesha, wakanitafutia makazi, nikuje niwateme. Nikuje kwa ule mtu hata hakuniangalia, alinitema nikiwa mtoto mdogo. And that's where the difference come. My aunt anajaribu ku fight on my side ili nisitoke huko juu for sure wameteseka kunilea kutoka nikiwa mtoto mdogo from high school.
Na mamako alikuwa na uwezo?
Alikuwa na uwezo, lakini kwa nini aniteme after nimekuwa successful ndo ananitaka sahi?
Haya, tuende kwa point sasa Hamo.
That's not
Tuende nini? Si unaona kama hapa nini kulikuwa na different ya mama na baba, si ndio? Na watoto walilelewa side ya baba. Unaona? Si ndio unaona naye ako side ya nani? Ako side yetu. That's why ndio nataka wale watoto warudi side yetu, cause ile time watawahi kuwa wakubwa kama yeye, watawahi sema nini? Watawahi tambua ile familia iliwalea. That's why ndio nataka tulee watoto wa Hamo na si kwa ubaya ama nini.
You know, me believe on one thing. Hata saa hiyo watoto wakae for 20 years kama hawajaniona, mazee, damu ni zito kuliko maji. That's what I believe. Damu ni zito. I have testified. Watu wengi wamechana hawajaijua babake, but the moment they meet, you see a change. Damu ni zito kuliko maji.
Do you love your mom?
I love her. Although mi kuna kuanga na hidden agenda yenye sijaijua.
Yeah.
You can ask your aunt.
Hapa kuna ndio anapenda mama yake, si ndio? But hawezi kaa na yeye, si ndio? That's why ndio hata watoto wake watawahi mpenda, lakini hawatawahi kaa na yeye. Unaona? Ile kitu mimi naonelea hapa na si kwa ubaya ama nini?
Unajua, si ati kumaanisha si wacha nikwambie kitu moja.
Nataka tu nini? Nataka ape yule ape Tabitha time aende kama anataka kuolewa, ampee time aende aanze nini life yake ya saa fresh.
Wacha nikwambie kitu moja, auntie.
Aende kama ni kuolewa aende aolewa apate watoto wengine wapi, lakini hao wetu si atuachie.
Unajua, acha nikwambie. Na si ati kumaanisha atujua tukai na mtu simpendi.
Mi nataka tukae na watoto, si ati nataka kitu ingine.
Hatukangi na mama yangu. Si ndio? But namtambua ni mama yangu.
Sasa hapo unanibeba vibaya. Sijasema umpendi, sijasema, but unaona anatutambua kuliko nani? Yani anatutambua.
But you know the main thing here is that the main here the, kitu main hapa ni kuwa kitu main hapa ni I just provide.
Cause tulikaa na yeye kutoka akiwa mdogo, unaona? Haya haya hapo amo hapa unakosa.
Hajaiteseka nikiwa.
Pia mamako alikuwa amesema that watoto hataachilia, like kwani what is this hidden? Na wewe ni wewe unasema bora una provide.
Mama kusema hata achilia watoto alikuwa anaongelea mpaka the main reason haikuwa watoto. The main reason ilikuwa Tabitha. And I know, najua mamangu.
Haya.
Tulikosana mamangu just because of Tabitha. Huyo amekuja kunifanyia hii maneno yote. Na hiyo ndio ilikufanya tuanze kukosana, tuanze kuwa na difference na mamangu just because of Tabitha. Yeah.
So unataka kusema mamako alikuwa too much on you to marry Tabitha?
That is it.
Alafu acha niulize swali.
What about your aunt, because she's still like that?
They don't, unajua kuna venye wanachukulia Tabitha.
Na mamako na auntie, they don't talk.
Hapa kuna nini? Hapa unaona sasa kila mtu ako side ya Tabitha. Yeye tu ndiye hayuko nini? Yeye ndiye hayuko side yake. Sijui amesurrender amefanya nini. Niko na swali kwanza kabla tuendelee. Tabitha akiachana na huyo mtu wake mnaweza rudiana?
No way.
Hmm?
Hakuna.
Aya basi ndio tunataka watoto basi. Hao wetu nao hatutatupa.
No way. Mi hakuna venye tunaweza rudiana.
Aya, na sisi umesema una provide huko kwa kina Tabitha nini?
Akaona
Mi sitaki uprovide kitu kwangu. Lakini watoto nitalea. Sawa.
unajua wacha nikwambie kitu.
Hivyo tu. Watoto bora tu wakuwe wakijua mama yao ni huyu, baba yao ni huyu. Mi unaona Yusi, mi silei watoto ati juu mi niko na watoto wangu, unaona?
You are my aunt and you know.
Niko na watoto wangu na niko karibu, hata niko karibu kupata wajukuu saa hii. Si ati kuna kitu nataka after wale watoto. Au wale watoto sitaki mi wateseke. Unaona?
Wacha nikwambie kitu moja.
Sitaki ama life yao ikuje kukua ngumu pale baadaye, unaona?
Wacha nikwambie kitu moja. Eh? Yuzi, mimi hatutakaa hapa na anti yangu ama hatutakaa hapa na mtu mwingine tuanze kuvutania watoto wangu. Watoto si mpira.
Ni sawa.
Kuja huku, kuja huku. Mi that's the thing. Mi hatutakaa hapa tuanze kuvutania watoto. No, na hiyo si kitu nitafanya. Yeah.
Kwa hivyo sasa unataka kumaanisha juu sasa ile vile utasema sasa ndio tutafanya juu pia wewe siku hizi naona hutaki kuambiwa. Ukiambiwa hivi na wewe unasema hivi. Unaona? Unataka aje?
Mi nime make up my decision. Mimi watoto hatutarushiana mtoto.
Na ni sawa, mtarushiana.
Yeah.
Utakaa nao ama wakae na Tabitha. Na utakuwa ukifurahia ukiona watoto wako wanalelewa na mwanaume mwingine. Hiyo ndio swali.
As far as they are growing, nothing else.
Hey.
As far as watoto wateseki, nothing else.
Unasikia?
As far as nikitaji watoto wangu mimi nawapata, nothing else I need.
Unasikia? Kwa hivyo una hiyo uchungu ya hata ukitembea pale, hai, hapana. Mi hiyo uchungu kama una, mi niko nayo. Mi niko na uchungu wa kuona watoto wake wakilelewa na mtu mwingine. Kama Tabitha hataolewa atakaa single alee watoto wake na akuwa na provide, hiyo ni sawa. Lakini si ati ameolewa na wanalea watoto wetu, hapana. Ah ah, hiyo haitawezekana. He, amo, mi hii maisha hatutakaa. Hii life unataka tukae, hatuwezi kaa. Kumbuka vile shosho yako alikuwa anakuambia. Fenye ulimpeleka huyo msichana alikuambiaje? Huyo ndiye anataka, lakini saa hii wewe uko hapo mi hata sitaki kujua maneno zako ama nini, watoto ndio nataka. Hivyo tu.
Are you upon something?
Nini tena? Mi niko na mali yangu, hakuna kitu nataka. Na niko na kwangu. Ni nini unaona ninataka? Unaona ninataka? He, hapana. Hiyo maisha hapana. Hatutakuangalia upotee. Hivyo tu.
Najua mi shida yangu, I'm that kind of clever person. Mamako alikufa, and sorry to kurudisha hiyo story nyuma. Mamako alipass. Wewe ni mtoto wake. Mko na brother zako. Mimi kwa hiyo boma, mimi ni wa kukuja. Mimi alikuwa shosho yangu. Kwani aliniachia mali? You are there as a daughter. Kwani nakukuachia wewe?
Lakini alintrust, and that's where your mother never trusted you mpaka kuachia mali zenyu. If you are that good of, if you are that kind of mtu mzuri, no, if you are that kind of mtu mzuri, ungeachiwa mali.
Sasa hiyo maneno umeingiza hapa kwa nini? Alikuachia mali juu hatukuwa karibu.
Kwa nini?
Mi sikuwa karibu.
No, something inakuwa karibu. Acha nikwambie.
Second, mi nimeolewa na niko na vitu zangu. That's why hata sikuwa na nini, sikuwa nataka kitu pale, unaona?
Hata kama umeolewa, you are supposed to reason out. Can you listen to me? You are supposed to reason out.
Hapana, hapana.
Ako na watoto. Huyu auntie yangu ako na brother zake. Four wanne nao wakiwa wawili. Mimi kwa hiyo boma, huyo alikuwa shosho yangu. Na tunajua for sure mali inachangwa watoto. Kwa nini hamukuachiwa mali?
Kwa hivyo unataka kumaanisha tulikuwa wabaya kwa mama yetu ndio hakutuachia mali. Hivyo ndio unataka kumaanisha?
That's the case. Kwa nini hamukuachiwa? If your mother herself, no,
Mimi sina shughuli na mali. Mi shughuli yangu ni watoto. Mi niko na vitu zangu nimejitafutia.
sikia. Najua hizi vitu zinawaumanga. Zinawaumanga. Sad that ni I know zinawaumanga. Najua ile feeling unasikianga.
Sasa umeanza kusema hivyo. Si madhangu alituachia mali inatosha.
Zinawaumanga. Let me see the truth.
Si alituachia mali kubwa?
Niliachiwa 80%.
Hiyo mimi hainishtui. Hata wewe unajua. Na ingekuwa inanishtua ningekuwa unaona?
But najua mnajiulizanga maswali. Na hiyo kitu issue kwa umma.
Ingekuwa inanishtua ningeshikana na mabradha zangu.
And that's why you are fighting.
Unaona?
Mmeanza kushikana na mabrother zenu. Mmeanza kushikana na mabrother zenu.
Kwa hivyo unataka kumaanisha?
Venye mtaenda kotini.
Unataka kumaanisha?
You are hiding on something. You are hiding up on something.
Mi nataka watoto. Hivyo tu.
Si ati uko na haja na watoto.
Na watoto ni wako umezaa, lakini mi ndio nitawalea. Sina haja na watoto kwa nini?
I know what you are up to. Najua chenye unataka. I know what you are up to.
Is she up to something?
Yeah, up to something. Na sitasemea hapa.
Utasemea wapi?
Are you up to something?
Mi siko after kitu, mi siko after kitu.
Ndio maana una insist watoto wake.
Na nimemwambia hakuna kitu nataka kwake. Hata asikuwa ana provide kitu, asiwe anasema anti yake anataka watoto juu nimtegemee, sitaki chochote.
Unajua
Hata wewe usiwahi wajua, hata mi, kile kitu mi nataka watoto wake wajue ni yeye baba yake.
utanifanya nizungumze mambo yenye sifai kuzungumza hapa.
Atatupa watoto, ataanza kutupa watoto saa hii mpaka lini?
Unajua kuna game inachezwa hapa. Kuna game inachezwa hapa between watoto wa shosho yangu na my children. And the moment I bring my children kwa boma, najua venye mambo itaenda. I know everything. And that's the deep secret that they are hiding up to. Wameshikana na brother zao. Venye watanipokonya ile mali yote. And I know everything.
Na nikuulize, tunahitaji watoto wake tumnyang'anye vitu?
Kila kitu inanifikianga.
Ama wacha kufikiria vibaya. Hiyo mawazo uko nayo si mawazo poa. Na mimi nilikwambia niko side yako. Na nikasimama na wewe, mabradha zangu wakakosa kumfuruga, unaona?
So the final thing nimekuambia, hatutakuja kubishania hapa. Hatutakuja kubishania hapa ati kila kitu tunabishania watoto wangu.
Life ni yako, wewe fanya chenye unataka.
No, uko na watoto wako na mimi niko na watoto wangu.
Lakini hawatateseka mi kama anti yake nikiwa, unaona?
Shughulika na watoto wako, shughulika na watoto wako na mimi shughulika na watoto wangu.
Hao watoto hawatateseka anti yao akiwa, na hawataenda kuita mwanaume mwingine baba huyo akiwa. Unaona? Haiwezekani waitange mtu mwingine shosho, mimi niko, haiwezekani. Hiyo haitawezekana. Na sijui unaona tunataka nini? Hata anafaa kukuwa nashukuru huyu. Anafaa kukuwa akishukuru juu tunafuatilia watoto wake.
Unajua mimi hatutakuja tubishane hapa na wewe ni auntie yangu.
Hebu imagine hao watoto nini?
Nakupea respect. Nakupea respect yako kama auntie yangu.
Ni sawa, lakini ishi ukijua kuna mambo haitawahi wezekana. And I wish mamangu angekuwa uhai. I wish hiyo tu.
Kwa nini nakuwa namsikiza mbeleni? Alikuwa ananisikiza mimi. Kama angekuwa saa hii venye angekusikiza.
Juu saa hii, saa hii ange at least hii mambo yote ingekuwa, hata bidhaa ingekuwa By the way, huyu hata ndiye alikuwa mbaya.
But you do this. You do this, hakuna haja turudishe mambo na shosho yangu na shosho yangu alikufa, just and cut the show off. Mi hakuna juu venye tunaendelea kujibizana na auntie yangu na mambo haitakuwa mazuri. If you want me to leave, I leave. Juu mimi hatutajibizana na hatutajibizana hapa juu ya watoto wangu.
Wewe enda uniletee watoto, hakuna kitu kingine nataka kwako.
Watoto ni mimi nilizaa.
Ni wewe ulizaa, lakini hutawatupa nikikuangalia.
Mimi hakuna mtoto nimetupa.
Watoto ni wako.
You are not getting me.
Hiyo ni kuwatupa nini yusi.
Hakuna mtoto nimetupa mimi.
Hakuna vile watoto wataenda walelewe na mwanaume mwingine na wakiambiwa huyo ndiye baba watamuita baba. Huyo atakuwa anaitwa nani? By the way, unafaa kukuwa unashukuru vile tumesimama na wewe.
You should care about the issue about the Tabitha. Nikitoa watoto kwa Tabitha, watoto nikimtoa watoto kwa Tabitha, watoto watakuwa wanasema mama yake ni nani? Nitakuwa naambia mama yake ako wapi?
Mi nikikaa na watoto sitafungia Tabitha kuona watoto.
Nataka kuita mama, something that did not happen.
Na sita, mi wataniita shosho, sitaki kuitwa mama.
Something that did not happen.
Niko na watoto wananiita mama.
Na mimi nimekwambia hatutakuja hapa tubizane na
Na tusibishane.
No. Just, just.
hatujibizane na wewe. That's the main thing.
Tusibishane na Moju.
Tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini.
Hatutajibizana hapa tena.
Please, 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 Hamo. Let us not do that one live on camera. Maze.
Wacha tusifanye hiyo mbele ya kamera. Tafadhali. Tafadhali. Please, let me wind the show because vitu zingine
Unajua mtu akijaribu kujifanya juaji kuniliko, that's another thing. You are my and I respect you.
tuko mbele ya kamera.
Sawa, hata mimi ni
I know tuko
Please, please.
mtoto wangu na ninakurespect, unaona?
mbele ya kamera.
Mi ni mtoto wangu na nampea heshima yake. Sijai mdharau huyu hata siku moja, na sijai kosa kusimama na yeye. Hata saa hii nashindwa, sijui kama hizo stress zako za Tabitha ndio zinafanya mpaka uniongeleshe vile unataka.
Lakini wacha basi ikue, wacha basi wacha basi ikue, wacha basi ikue. Mimi Tabitha na watoto wangu si zisifanye tukosane.
Hakuna story ya Tabitha na watoto wako. Watoto ni wetu.
Watoto wasifanye tukosane na nyinyi.
Watoto si wako peke yako.
Watoto ni mimi nilizaa.
Ni wewe ulizaa, lakini si wako peke yako.
And you should not guide me on what to do about me and my children.
Watoto ni wetu.
Hamo, no, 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 no. Usifikie mahali utachapa auntie yako.
Ni ukweli.
Unajua ni aje?
Usifikie mahali utamchapa, like not good.
Unajua ni aje? Mi hao watoto nitawaendea mimi mwenyewe kwao, kwa kina Tabitha nitawaendea. Tuende tukae chini na wazazi wake, niwaambie mi nitalea watoto. Na nimewapea ruhusa ya kukujanga kuona watoto na wajue mi ni auntie ya Hamo, mi ni shosho yao, unaona? Mi si ati sitaki waniitange mama ama wanifanye nini.
Unajua fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Na unaona still mi ni mdogo naweza zaa tena, si ati watoto wako kuna ile kitu inafanya.
No. Then do this. We ni mdogo utazaa tena.
No, tuache.
Zaa wako wagaid na
Tuache.
Sitazaa
usinijibizane na
Tuache, tuache,
wangu,
mimi tena.
tuache, please.
Usijibizane na mimi tena.
nitalea hao.
Please, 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 please.
Zaa wako uzae tena.
Hao wako ndio nitalea.
Zaa wako uzae tena.
Please, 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 please. Hamo, please.
Tusibizane na wewe tena.
Hamo, please.
Na tafadhali
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Seriously, juu uko na stress ndio akananirusha mpaka
Please, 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 please. Yeah,
zaa wako,
mikono. Tumefikana hapo.
tafadhali.
Hapo ndio tumefikana Hamo.
zaa watoto wako, zaa watoto wako ulee.
Sawa.
Tafadhali, please, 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 please.
Hata sijui nakubembelezea nini, watoto ni wako, bibi ni wako, kaa life yako.
Please, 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 mom. Please, please, mom. Please, mom. I'm sorry for that. Hamo, please. Acha tu tutoke tu mbele ya kamera. Tafadhali. Guys, no, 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 please.
Am I the cause of the problem? Juu nashinda hapo ukiniambia sijui please,
Wewe ni shida
Guys, guys,
please, please, please.
yetu wewe kwanza.
thank you so much.
Am I the cause of the problem?
Thank you so much for your time.
Umekuwa too much. Eh?
Mazee, I love you all.
Mtu unafaa unanireason. Na ukiambia hivyo una cut show, hutaki kusikiza.
Subscribe, subscribe. Nakusikiza Hamo.
Hutaki kunisikiza. Ukiambia hivyo una cut show.
Nasikiza kila kitu. Ni venye utavuruga auntie.
Venye nini hapa? Navuruga navuruga, mimi napenda kuongea ukweli. Pia mimi si mtoto, nafaa nisikize chenye nasema. Na nyinyi mnaniongezea mafikira mingi kwa akili zangu. You should listen to me and should listen. Si kumaanisha dunia yangu anikalie chapati hapa.
Hapana, unaona sasa huyu naye angekuja kwangu aniambie auntie kuko hivi na hivi, aniulize mawaidha atafanya nini, alinyamaza.
Hiyo ni mawaidha ungeni, hiyo ndo mawaidha yenye ungenipea.
Unaona? Hapo ndio tungekaa chini mwambie hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Hey, hatuwezi tupa watoto Hamo.
Na hakuna siku yenye nitai kuja ama muniite on the table to discuss kuhusu na Tabitha.
Na si hatutawahi kuita. Ni sawa.
Mkiniita niiteni about the issues ya kumwagaia mashamba zenyu kama ndizo mnataka.
We enda sawa.
And if you want all your properties, and if you want all that your property yenye niachia na mama yako, nitampatia yenye yote.
Ata mi hakuna shamba nataka, ukitaka kukaa nayo ni sawa.
Juu hiyo kitu inamuudhi. Inamuudhi sana. If you want all that property nitamwachia.
Kama umesahau nilikuwa nimesimama na wewe. Wakati mabrothers zangu walikuwa wamekuinukia, nilisimama na wewe.
Si ati juu umesimama na mimi ukalie ukuje kunikalia sasa.
Si kukukalia, ukuambiwa ukweli.
Na mimi hatuwezi bishana na wewe tena.
Enda ufikirie.
Hatutabishana na wewe tena.
Kitu ni enda ufikirie.
Mimi hatutabishana na wewe tena. Tafadhali.
Mimi sawa enda, lakini ufikirie. He? Kama tulimlea akiwa mdogo, eh? Au watoto wake waende waanze, tungemwachilia sahii angekuwa wapi? Kusema ukweli, tungeachilia aende na mama yake. Angekuwa wapi? Si angekuwa anateseka? Na si kwa ubaya, si angekuwa anateseka. Lakini yeye haoni hivyo, wacha aende.
Well, guys, this is something I never expected. And let us meet on Hamo official channel. I'll host it myself because I'll tell you something very important. So tune in. Let us meet in a bit. Thank you for your time. Hapa hivi the situation, it is uncontrollable and wacha tu nisispill the beans hapa. Wacha nipatane pale kwa Hamo official. I'll host it myself and all is gonna be fine. Thank you for your time. I love you all. See you. Niambie hapo kwa comment section. What's up? Asanteni.